Norm. Some of those running small businesses are hoping that things will improve if the government makes deliberate efforts to support them.
To further contain COVID-19, the president directed that from Friday, a daily curfew shall be effected from 7 p.m. to 5 a.m., though some Kenyans think it is not enough.
Wangefungia watu wote kwa nyumba, wapeane chakula kwa kila mtu kwa wiki kama 3. Hapa ambako tumefungiwa kwa manyumba, wahakikishe wamepima kila mtu. Ni vizuri kujua nyumba hii kuna wagonjwa, ile hakuna. By the time tumefungiwa, wakuja hapa nje wafanye hiyo spray yao. Then from there wataacha kutubeba. Hii kusema eti wana tafuta wagonjwa ambaye sijui mgonjwa huyu alitangamana na yule na yule, hawatamaliza hii shida.
For many who are running small businesses, they are in a more of hand-to-mouth situation, forcing them to open to earn their daily bread.
Sina la kesho. Unajua mara nyingi maskini hutafuta chakula cha kesho leo, na usipofanya kazi kesho hutakula. Kwa hivyo niko hapa kwa tumaini kwamba nitapata chakula.
The biggest headache now for a majority of Kenyans is how they will pay rent.
Gava iongee na malandlords sana sana, unajua ndio wao hukimbiza watu. Juu unajua kitambo ilikuwa landlords na maybe bills za stima, eh? Lakini sasa hii unakuta rent ndio nini juu ya hii mambo ya token.
For now, many businesses remain under lock and key, hoping the COVID-19 storm shall pass the test of time. Noah Kipkemboi, KTN Business.